Mtandao wa wezi wa simu, vibaka hapa mjini wanaitwa kwa jina maarufu watoto wa Ibilisi. Kazi ilikuwa na mafanikio makubwa sana, lakini hawakumalizika wote, wapo wachache walikuwa mabaki. Kazi iliyobaki sasa sisi ni kuendeleza kuwabaini hawa wachache waliobaki. Tumeshakamata na hizo pikipiki, baadhi ya hizo pikipiki za hapa 8 ambazo zilikuwa zinatumika kwa hapa na pale katika kufanya huo uhalifu. Nyingi ya hizo pikipiki zinakuwa hazina plate number husika. Lakini tumebaini hawa watuhumiwa 7 ambao tunao majina yao yamehifadhiwa, lakini wametupa mtandao mzuri sana. Hizo simu wanapeleka wapi, wanashirikiana na nani, wanatumia mbinu gani kuiba hizo simu, tumeshajua. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wa jiji la Tanga na mkoa wa Tanga watupe ushirikiano ili tumalize kabisa mtandao huo, ili Tanga jiji na mkoa wa Tanga ubaki wa shwari kama ilivyokuwa zamani na kama ilivyokuwa desturi ya mkoa. Napata changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watu wengi, hasa akina mama. Wanakuja ofisini kwangu wakiomba kwamba hiyo pikipiki ni ya mwanangu. Sasa naambia pikipiki hiyo tumeikamata akiwa haina plate number, niletee plate number halisi ya hiyo pikipiki. Anashinda kuleta. La tatu ni maombi tu, maombolezo. Afande la pili, nisaidie, uchungu wa mwana aujua mzazi. Ni kweli uchungu wa mwana aujua mzazi, lakini inafaa sana aujue mzazi mwenyewe aliyezaa, sio mtu mwingine ambaye anaporwa anakata kiwembe useme uchungu wa mwana aujua mzazi. Hapana, tusiwalee watoto kwa namna hiyo. Wengi wamenipigia simu hapa, anasema mtoto wangu huyu amemaliza kila kitu nyumbani kwangu, ameiba pia pasi, anaiba hata vijiko, lakini ukimkamata sasa, huyu mtoto wangu mwache tu, nitamlea mwenyewe. Hapana, hapa tusaidie watoto wetu, tushirikiane, tuwalee watoto. Kama mtoto wako ni mwizi, kuna mahali sahihi ambapo akipelekwa pengine anaweza kuacha wizi. Tofauti na hapa tumlei mtoto, tunampoteza. Naomba sasa tulizingatie hilo. Mwisho wa uhalifu ni nini sasa? Uhalifu haulipi. Uhalifu haulipi na
Mzazi uchungu wa mwana unaujua mzazi ndio utalia zaidi, kwa sababu mtoto inawezekana anaweza.
kuuao. Sababu kama anakuibia wewe hadi pasi, anakuibia wewe hata chupa ya chai, anakuibia wewe hata kijiko, jirani atamuibia nini jirani? Au njiani mtu anapita ana simu, anapiga na simu, ataacha kupora simu? Hapana. Ni makosa madogo madogo, lakini ni kero kwa jamii. Naomba tushirikiane kwa dhati, tukomeshe mtandao huu wote wa wezi hapa mjini.